Dangote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa umati wangu ni miaka 60 kwenda 70. Kila umma ulipewa miaka ya kuishi duniani. Kuna nyuma zilizopita huko, umma zilizopita huko, kuna walioishi zaidi ya miaka 1000, kuna walioishi zaidi ya miaka mia ngapi, 500, 200, mia ngapi. Lakini sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam muda wa kuishi kwetu duniani ni miaka 60 ama 70. Yani kila mtu mmoja amepewa muda wa kuishi duniani. Aishi miaka 60, utaishi miaka 60 ama miaka 70 ndio mwisho wa umri wako. Lakini sasa tujitazame, mfano Mama Dangote, una umri wa miaka mingapi sasa hivi hapo ulipo? Ukiwa na miaka 40 na au 50, ina maana umebakisha miaka 10 ama 10 na kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda uliobaki ulitakiwa ujistiri, uvae mavazi yenye heshima, uwe kiigo kizuri na kiigo chema. Sio kuvaa vikaptula, visuruali, vimini, kubaki kichwa wazi. Wewe sasa hivi ulimwengu na wewe, wewe na ulimwengu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba kuja kula, kunya, kulala. Kula, kunya, kulala. Kula, kunya, kulala. Ndio kazi yetu hapa, na asingetuumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaumba binadamu na majini ila kwa ajili ya kuniabudu tu. Tizama unavyotizama, unapumua, unatembea, wazungumza, watu wa sauti, sauti yasikika, mtu anafahamu wazungumza nini, unachokusudia, una nywele, yani jinsi ulivyoumbika unajua sasa hapa kuna muumbaji. Muumbaji huyu ametuumba kwa ajili ya nini? Lakini sisi tumekaa kumdhalilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujidhalilisha. Kwanza umri wako waudhalilisha, wadhalilisha kizazi chako. Wewe sasa hivi ulitakiwa ukae utulie, umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumeo pia akuchunge. Sasa nashangaa hata mume wako pia akuchungi. Mumeo pia ni Muislamu, kama mmefunga ndoa ya halali ya kidini, ilitakiwa akuchunge, akuongoze katika haki, kwamba mke wangu unavyokwenda sivyo, haipaswi. Usitembee kichwa wazi, usivae visuruali. Sasa ikiwa wewe unaishi maadili hayo, wajitoa kwenye mitandao na vinguo vya ajabu ajabu, na hali ya kuwa mlienda Kigoma mkitafuta misikiti muipake rangi, muipige plasta, mkaita vyombo vya habari vionyeshe mwajenga misikiti. Ilikuwa maana yake ni nini? Ilikuwa ni ria, mwajionyesha kwa watu kama mnafanya mnatenda wema. Mbona mavazi yako wewe mwenyewe tu kidini haupo kabisa? Nakushauri Mama Dangote, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtii Mwenyezi Mungu, vaa mavazi ya heshima. Mungu ana huruma, Mungu ana msamaha sana. Unaweza kuwa umemwasi miaka yote, lakini siku moja tu ukapiga goti lako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukapiga goti lako ukamuomba Mwenyezi Mungu, ukamlilia, ya Rabbi, mimi nimekukosea sana. Ya Rabbi, sikukuabudu kwa miaka mingi. Mungu nimekukosea, lakini hakuna mwenye huruma ila wewe. Basi Mungu atakusamea madhambi yako yote. Hata ukifa kesho yake unaingia peponi. Kwa hiyo tusijisahau, wala taknatu min rahmatillah. Msikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu, wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Mungu anasema rehema yangu imeenea kila mahali, au rehema yangu imekienea kila kitu. Popote utakapokwenda utakuta kuna rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale utakapomsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna rehema ya Mwenyezi Mungu. Utakapoomba utapata unachokiomba. Kwa hiyo turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kingine nimeona Zuchu pia amezungumza, ama ni watu wamezungumza, ama yeye amezungumza kwamba amekuwa ni mfano bora ya mavazi, watu wanataka wamuige katika mavazi. Hii ni maandalio mabaya kwako wewe Zuchu. Ikiwa bado msichana mdogo, lazima ufahamu kuna akhera, kuna mwisho, kuna uhai na kufa. Leo tupo hai, kesho kuna maisha mengine ya baada ya uhai. Lazima tujiandalie, usiache kiigizo kibaya. Unavaa nusu utupu, nusu uchi, alafu unatamani watu wakuige. Watu wanatamani wapande matunda mazuri, wanataka upande matunda mabaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili tu ya kutaka ulimwengu ambao haudumu, kwa ajili ya kuitaka dunia ambayo haidumu. Hapa tunapita, hatukai. Jiandalie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usijiandalie kwa ajili ya dunia. Leo tupo hai, kesho tumekufa. Ni wasanii wangapi wametangulia mbele ya haki? Wasanii wengi. Tuachane na waliokuwa huko nje. Hapa hapa Tanzania ni wasanii wangapi waigizaji, waimbaji waliotangulia mbele ya haki? Kwa nini ndio hamtokufa?
Eh? Basi igeni, jifunzeni kwa wengine, kama ikiwa kama marehemu Kanumba ametangulia, sijui marehemu nani ametangulia, marehemu nani ametangulia, kwa nini mimi nitatangulia? Basi ngoja nipambane na dunia yangu, lakini na Mungu nisimsahau. Lakini wewe umekaa tu kuvaa nusu utupu, wakaa uchi, na wewe ni mtoto wa Kizanzibari, na tunajua Zanzibari wana maadili mazuri, eh? Ngoja kuna siku nitakuja na story ya mtoto wa kaka yako. Naijua vizuri story ya mtoto wa kaka yako. Naijua vizuri story ya mtoto wa kaka yako. Sitaki kumtaja jina sasa hivi, lakini ipo siku nitaizungumza story yake na maadili aliyokuwa nayo. Sasa ikiwa kama bibi yake anashindwa kumuongoza katika kheri, yani bibi yake ambaye ni mama yako wewe anashindwa kumuongoza katika kheri na kumkataza tabia anayofanya, unafikiri marehemu atakuwa anajifikiria nini huko? Kwamba leo mtoto wangu anaharibika, mama yangu anamwangalia tu, mtoto wangu anaharibika, mama anamtazama tu. Utakuja kuulizwa siku ya Kiyama, wewe bibi, shauri zako. Sina mengi, huu ndio ujumbe ambao nimetaka kuwaachia siku ya Ijumaa, na nimeamua kuwataja nyinyi ambao ndio watu kidogo wanawatazama, ili kama mtafanya mambo mazuri watu watawaiga kwa mazuri, mkifanya mambo mabaya watu watawaiga kwa mabaya, na mtakuwa mmeacha alama mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pita tukai, jiandalie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usijiandalie kwa ajili ya dunia. Leo tupo hai, kesho tumekufa. Ni wasanii wangapi wametangulia mbele ya haki? Wasanii wengi. Tuachane na waliokuwa huko nje. Hapa hapa Tanzania ni wasanii wangapi waigizaji, waimbaji waliotangulia mbele ya haki? Kwa nini ndio hamtokufa? Eh? Basi igeni, jifunzeni kwa wengine, kama ikiwa kama marehemu Kanumba ametangulia, sijui marehemu nani ametangulia, marehemu nani ametangulia, kwa nini mimi nitatangulia? Basi ngoja nipambane na dunia yangu, lakini na Mungu nisimsahau. Lakini wewe umekaa tu kuvaa nusu utupu, wakaa uchi, na wewe ni mtoto wa Kizanzibari, na tunajua Zanzibari wana maadili mazuri, eh? Ngoja kuna siku nitakuja na story ya mtoto wa kaka yako. Naijua vizuri story ya mtoto wa kaka yako. Naijua vizuri story ya mtoto wa kaka yako. Sitaki kumtaja jina sasa hivi, lakini ipo siku nitaizungumza story yake na maadili aliyokuwa nayo. Sasa ikiwa kama bibi yake anashindwa kumuongoza katika kheri, yani bibi yake ambaye ni mama yako wewe anashindwa kumuongoza katika kheri na kumkataza tabia anayofanya, unafikiri marehemu atakuwa anajifikiria nini huko? Kwamba leo mtoto wangu anaharibika, mama yangu anamwangalia tu, mtoto wangu anaharibika, mama anamtazama tu. Utakuja kuulizwa siku ya Kiyama, wewe bibi, shauri zako. Sina mengi, huu ndio ujumbe ambao nimetaka kuwaachia siku ya Ijumaa, na nimeamua kuwataja nyinyi ambao ndio watu kidogo wanawatazama, ili kama mtafanya mambo mazuri watu watawaiga kwa mazuri, mkifanya mambo mabaya watu watawaiga kwa mabaya, na mtakuwa mmeacha alama mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.